Sio ile nimeona juzi ni jambo la aibu sana, ya kwamba watu wakijifanya wanafanya maandamano wamevamia polisi wetu, wanavamia police station hapa mahali panaitwa Dagoretti. Polisi walichomewa nguo, wakachomewa kila kitu walikuwa nayo kwa nyumba, wakachoma police station na wakaiba bunduki tano na wakaondoka nao. Na hiyo bunduki tano, kwa hiyo tumepata mbili, bado tunatafuta tatu. Moja ya hiyo bunduki iliondolewa kutoka Dagoretti ikaenda siku, haikufika siku mbili, ikaenda kutumiwa Naivasha kufanya robbery, kwa sababu wale walikuja, alafu wale walikuja police station walikuja sio kufanya maandamano, walikuja kuiba bunduki, kuumiza polisi, kuchoma police station, na wakaenda the next police post. Wakatoka hapo wakaenda Kikuyu, wakaenda kuchoma kotini, wakachoma ofisi ya sub county police, sub county deputy county commissioner hapo, wakachoma ofisi ya kupeana IDs, wakachoma police station. Kwanza ni bahati mzuri sana, walikuwa wanataka kuchukua bunduki ambazo zilikuwa katika police station ya Kikuyu hapo, ambayo kama hiyo hammer haingekuwa strong wangechukua explosives yenye ilikuwa ndani, na kama wangetumia hiyo explosives kutumia wananchi, tungekuwa tunaongea mambo ingine saa hizi, watu wengi wangekuwa wamekufa. It is not a joke what we saw. Yenye tumeona, mimi nimeona maandamano kwa miaka yote tangu nikuwe university ikiongozwa na Raila na wengine. Maandamano imekuwa Kenya kwa miaka mingi, sijawahi kuona kama hii imefanyika kwa Kenya kwa miaka wiki mbili zilizopita, ambaye ina target police station, ambaye ina target armory, ambaye ina target bunduki, alafu ina target kuumiza na kuua polisi. This is a new law by those who are trying to subvert our constitutional order and fight our democracy. And that's why nikiwa hapa Tana River, ninataka niwaambie wananchi ya kwamba tunataka polisi wetu wafanye vizuri, lakini pia tunataka, hatuwezi kukubali kwamba police station yetu ivamiwe na wakora ambaye nia yao ni kukuja kubomoa. Na mimi juzi nilipoongea nikiwa hapo Dagoretti na Kikuyu, nilisema wazi wazi, nilisema wazi kwamba polisi wako na haki kujilinda na kulinda maisha ya wananchi wengine. Nilisema pia wazi, na ni kitu nitarudia mara milioni 1, kwa sababu mimi sio wa kwanza kusema hiyo. Ukiwa umeketi katika ofisi yenye niko nayo, Waziri Matiang'i alisema namna hiyo, Rais Uhuru Kenyatta alisema vile nimesema, alafu wanataka kusema ati ikikuwa ni Murkomen ati ni makosa nikisimama kusema lazima polisi walindwe na maisha yao ilindwe. Tuache bwana madharau ndogo ndogo. Lazima tusimame tukijua ya kwamba lazima tuchunge our security. What we saw in the name of maandamano, I want to say without any fear of contradiction that there was no maandamano, there was no protest, there was no picketing. It was only looting and violence that was meted on innocent civilians, their shops, that was meted on police and police stations. It is unbelievable that in particular areas of the country, as some political actors organized goons to invade police stations. And yet, some people are still pontificating and giving excuses of cousins and shares and regions and tribalism. That is not acceptable. It is not going to be an excuse. We are not going to allow your ethnicism, your tribalism to become an answer to invade police stations, to fight police officers, to loot people's shops, to kill civilians. That is not going to be the excuse we are going to accept. Na watu wa hapa Tana River, mnakubali mambo kama haya? Mnakubali nchi yenye police station inavamiwa? Ah, hapana. Police station inavamiwa, sijui polisi anafukuzwa kama umbwa. Hiyo ni nchi bado iko na constitutional order. That is not acceptable.